Jambo kubwa la kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ni kutuwafikisha kuiswali siku ya leo. Tukawa tunaswali Idi tukiungana na Waislamu wengine katika nchi mbalimbali za Kiislamu, bali tukiungana na Waislamu walioko katika mji mtakatifu wa Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya haji. Sote tufahamu kwamba jana Waislamu wote ulimwenguni kote walikotoka katika kila sehemu walikusanyika katika viwanja vitakatifu vya Arafat, kwa kuwa jana ilikuwa ni siku ya Arafa, na leo au jana ile wakati wa jioni wakatoka Arafa wakaenda Muzdalifa, wakalala pale Muzdalifa, na asubuhi ya leo wakapambaukiwa wakiwa wako Mina, huku wakileta talbia na wakielekea katika viwanja sehemu za Jamarat, na wengine wakienda kwenye mahema yao kwa ajili ya kwenda kupiga kikuta kikubwa kile Jamratul Aqaba al-Kubra, vijiwe saba. Na sisi kwa kutuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala tukawa tunakwenda nao sawa kwa sawa, na huu ndio utaratibu tuliofundishwa katika dini yetu. Kama inavyofahamika kwamba sisi katika misimamo yetu hatuzingatii ikhtilafu za matali, bali popote itakapotuthibitikia kuwa mwezi umeandama na Waislamu wakauthibitisha huo, sisi tutaufanyia kazi. Na katika hizi mashairi al-haram, katika hizi siku takatifu za haji, aghlab tunazingatia ru'ya ya Mamlakatul Arabia As-Saudia, na hili si jambo geni kwetu wala sio jambo geni katika Waislamu, bali nchi nyingi za Kiislamu zina misimamo ya aina hii, kwa sababu al-ibra wusulu al-ilmi, ibra na mazingatio yako katika kufika elimu. Ukijua mahali fulani mwezi umeandama, basi utaufanyia kazi. Ufafanuzi wake tuliutoa kwa kirefu katika siku zilizopita wakati tukielezea masala ya mwezi mwandamo. Na hili walillahi alhamdu, Waislamu wengi wanalielewa, pamoja na kwamba kuna nguvu kubwa inayotumika kuwashawishi watu, msikubali, msiende, msiswali, Arafa ni leo. Lakini wazungumzaji wamefeli, kwa sababu Waislamu wengi Allah subhanahu wa ta'ala amewapa maarifa, na siku zote wenyewe wanakwenda kwenye kaida na kanuni zinazosema akili ya kuambiwa changanya na yako, sifuate tu kwa sababu shekhe fulani kasema.